Tusilinganishwe na huyu tajiri. Haleluya. Praise the Lord. Hadithi inatuelekeza ya kwamba baada ya wao kufa hawakuenda, hata kama waliwekwa mochari moja, lakini roho zao hazikwenda mahali pamoja. Na ndiposa tunasema chunga hiyo nafsi yako, chunga hiyo roho yako. Praise the Lord. Kwa sababu katika hiyo roho ndiyo itasema wewe utaenda wapi. Katika usafi wa roho yako ndiyo itaamua mahali ambapo utaenda. Lazaro akaenda katika kifua cha Abraham. Praise the Lord. Lakini ule masikini akaenda wapi? Katika iherero. Praise the Lord. It is called Hades or hell. Kule ni kwa, yani ni kusononeka tu na kusaga meno na kujuta majuto. Praise the Lord. Ukisoma hapo chini utasikia huyu tajiri vile anavyojuta. Amen. Akiangalia anamuona yule Lazaro ambaye alikuwa kwa geti yake anakula mabaki. Ndiye yule alikuwa kwa kifua cha nani? Cha Abraham. Lakini ni kwa sababu gani? Ni kwa sababu Lazaro alitengeneza na Mungu. He made confessions. Amen. Alifanya kutubu mambo mengi akiwa duniani. Alitengeneza uhusiano wake na Mungu akiwa hai. Praise the Lord.
Amen.
Hili neno tumelihubiri sana. Hata kama ni kupotea, tutapotea tu kwa sababu hatusikii. Praise the Lord.
Amen.
Bwana Yesu apewe sifa. Akaambia huyu tajiri, akaambia Lazaro amtetee kwa Abrahamu. Na majibu ya Abrahamu tukiyasoma tunasikia kwamba Abrahamu anasemaje? Abrahamu anamwambia, you have your brother Moses and the prophets to preach to you. Uko na watu wengi sana wa kuwahubiria, na ni kweli wahubiri wako wengi. Praise the Lord. Hili neno tumehubiriwa sana. Bwana Yesu apewe sifa. Tutengeneze njia zetu, tufanye confession, turepent dhambi zetu, tutengeneze na Mungu kama tungali tunajielewa. Praise the Lord. Tunakuja kanisani ili tutengeneze uhusiano wetu na Mungu. Praise the Lord. Tukitoka hapa tuwe wasafi, tuwe watu ambao wanakubalika, tuwe watu ambao wametengewa. Praise the Lord. Mahali Jesus said ameenda kututengenezea makao. Praise the Lord. Bwana Yesu apewe sifa. Wacha uwe unahesabika katika hayo makao. Wacha uandikwe katika kitabu ambacho kitahesabika kuita watu katika hayo makao. Alituambia anaenda kututengenezea mahali pazuri. Praise the Lord. Bwana Yesu apewe sifa. Leo hii wacha tufanye makusudi, mambo ya makusudi, maamuzi ya makusudi ya kutengeneza na Mungu wetu. Bwana Yesu apewe sifa. Huyu tajiri akaomba sana Lazaro amtetee. Abrahamu akasema ya kwamba hata Musa na manabii wako. Bwana Yesu apewe sifa. Tajiri akasemaje? Tajiri akasema ya kwamba pengine ukinifungua mimi nirudi duniani waone mtu ambaye alikufa na amerudi, wataokoka wengi. Don't expect that. Hakuna mtu atafufuka ndio uamini. Amini sasa. Neno liko, amini sasa. Neno ni uhai, lina nguvu, linabadilisha. Amini leo. Tubu leo, fanya confession leo, jiamulie mahali ya makao yako ambayo unataka kwenda. Ni ile ya Yesu ambaye alienda kututengenezea, ama ni hii ambayo tunaambiwa ya huyu tajiri ambaye aliishi vizuri sana lakini hakuangalia hata maskini? Praise the Lord. Hakuwa na utu, hakuwa na roho ya kusema this is a poor man. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu asifiwe. Swali ni leo hii Amen. Uhusiano wako utakapokuwa unatoka kwa ule mlango utakuwa vipi? Amen. Uhusiano wako na Mungu utakapogonga ile mlango itakuwa ni vipi? Bwana Yesu asifiwe. Sisemi mnaenda kufa, lakini ni vizuri tuwe tayari. Ni vizuri kila wakati tukae tukiwa tayari. Praise the Lord. The book of Job chapter 14 verse 10 inasemaje? Job, kitabu cha Ayubu. Ayubu mlango wa 14 mstari wa Swahili version. Mstari wa 14, mlango wa 14 mstari wa 10. Inasema, and people die and that is the end of them. Yaani watu hufa na huo ndio mwisho. Praise the Lord. Amen. Mti ukikatwa unaweza chipuka tena. Lakini mwanadamu anapokufa huo ndio mwisho. Kwa hivyo usitarajie ati nitakufa nifufuke. That is the end. Ni utengeneze leo. Utengeneze uhusiano wako na Mungu wako. Praise the Lord. Bwana Yesu asifiwe. Hallelujah. I must make you aware. Lazima niwaonye kwamba ni wakati wetu wa kufanya uhusiano wetu na Mungu uwe sawa. Amen. Kila wakati tunaambiwa sala la Bwana, the short, yani Mungu wanafunzi wakamwambia Yesu, teach us to pray. Teach us to, hebu tuonyeshe kuomba. Akawapatia sala la Bwana. Inatuambia na tusamehe dhambi zetu kama vile sisi tunavyosamehe waliotukosea. Kwa hivyo kila siku tunastahili tuombe msamaha kwa Mungu. Praise the Lord. Tutengeneze uhusiano wetu na Mungu. Praise the Lord. Confession is like this. Wamama ni wengi hapa. Jioni mtapika. You peel potatoes, you peel sukuma wiki, si kuna trash, takataka. Eh? Inakaanga kwa nyumba. Unapelekanga wapi? Unapeleka wapi? Eh? Kesho asubuhi mtu taka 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 taka. Ombi ngoja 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 natoa. Hutaki kukaa nayo kwa nyumba kwa nini? Si ukae nayo. Kwa nini wewe unataka kukaa na dhambi kwa maisha yako? Si utoe. Toa. Si ndio? It is trash, ni takataka. Lakini kesho asubuhi mtu ataka ngoja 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 ngoja. Inanuka kwa nyumba. Hata dhambi kwa maisha yako inanuka. Toa. Toa. Roho mbaya kanisani, uchafu kanisani, dhambi kanisani, ni takataka inanuka. Confess today, repent. Takataka iondoke. Inatunukia. Kwa nini? Si ni kweli? Dhambi ni sawa na takataka katika maisha yako. Kila asubuhi. And I tell you, kuna department, enda kwa manispaa, kuna department ya takataka. Amen, inatoka mahali pamoja tu. Kwa sababu anakula pa. Department mzima ya takataka. Yaani ndio kaunti izunguke. Amen. Bwana Yesu apewe sifa. Naye katika kanisa kuna department moja ya takataka ambayo inaitwa repenting and confessing. Weka kando hiyo yote. Hallelujah. Amen. Uyatoe, ni uchafu. Toa, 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 toa. Nanuka.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Yesu akaingia kanisani, akakuta wakifanya biashara. He told them, "Get out of my father's house. Tokeni, ni uchafu inanuka." Amen.
Amen.
Praise the Lord.
Amen.
Ni wakati wetu wa kutoa that waste. Toa, weka kando. Praise the Lord.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Sitasema sana kuhusu Waislamu. But wanapokufa hauzikwi, si mpaka utolewe. They believe in that. Ni taka. Wanatoa. Wanatoa. It's waste. Wanafinya matumbo inatolewa yote. Wanafikiri that is wamekuzika ukiwa msa. Kama wanafikiria hivyo, na wewe umepata ufunuo, revelation, kwamba dhambi ndiyo taka kubwa, na dhambi haishi kwa, inaishi hapo ndani hapo. Praise the Lord.
Amen.
Amen. Romans 12:10, chapter 12 verse 1 inasema our bodies, miili yetu ni hekalu, tuiweke ikiwa safi. Praise the Lord.
Amen.
Wacha mioyo yetu iwe misafi, kile ambacho kinatoka kwa kinywa. Amen.
Amen.
Kuna Biblia, the same Bible inasema in the abundance of the heart, katika utajiri wa moyo, hapo ndipo ulimi unasema kile kiko moyoni. Let's clean our hearts. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Praise the Lord.
Amen.
Praise the Lord.
Amen.
Wacha tuwafanye maamuzi siku ya leo. Tuamue, sitaenda na taka nyumbani. Sitaishi maisha ya kunuka. Sitaishi maisha ya kusemekana huyu, ya kunyoshwa kidole. Mwangalie, mwangalie. Praise the Lord. Yuanuka, yuanuka, yuanuka. Amen. Wacha usemekane, yule ni mtu msafi, yule ni mtu ambaye ana mwelekeo, huyu ni mtu ambaye ni tunajua ya kwamba amesimama. God bless you. Mungu awabariki na muwe na wakati mwema. Amen. Let's stand up.